Bee keeping in West Pokot County has for years not been fully exploited as a result of improper methods in tapping the resources. This is estimated to cost farmers over 20 million shillings annually in lost revenue. To better this state of affairs, the county government of West Pokot has set aside 1 million shillings to equip farmers by distributing over 300 modern African Top Bar beehives through three cooperative societies.
Ufugaji wa nyuki ni biashara ama ni rasilimali kubwa ambayo inafaidi watu ya sehemu ile ya kame. Kwa hivyo ndio maana tumejaribu ili kwa ile hali ya kutaka kuinua hali ya kupatikana kwa chakula kwa kaunti, kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya kaunti hii tumetap ile resources ambayo inapatikana huko.
The initiative that targets 600 farmers is aimed at encouraging more residents in the arid and semi-arid areas to embrace bee farming.
Kitu tunataka kuhimiza watu yetu ni kwamba kuna hii ufugaji wa kisasa wa nyuki. Najua wale watu wa zamani walikuwa wanatumia zile mizinga ambayo ilikuwa ni kidogo na inawekwa juu ya miti huko, na haikuwa rahisi kujua kama kuna asali ama hakuna.
In addition, County Government of West Pokot plans to source for a market for their products. Currently, farmers incur post-harvest losses due to challenges in accessing markets for the products. Lokira is urging more residents to join the cooperatives in order to benefit from the initiative.